Amina, wanaume wote ni mashetani. Wanaume wote ni masufuria. Amina, tutaishi wapi usiku huu? Sijui Tina, sijui kabisa. Maisha yametugeuka, tuna hata sehemu ya kulala. Mungu tusaidie watoto wako. Tina, hatuwezi kukata tamaa. Lazima tupambane na haya maisha. Amina, tuuze simu zetu tupate hela ya kuanzia maisha au unaonaje? Ndiyo Tina, tuko pamoja. Basi twende tukatafute duka la simu tuuze simu zetu. Sawa rafiki yangu. Twende Tina, maisha lazima yaendelee. Ndiyo, hatutarudi nyuma tena. Mungu yuko pamoja nasi, lazima tushinde. Mungu mkubwa, Mungu atatusaidia. Habari za muda huu kaka?
Niko salama kabisa. Karibuni, mna shida gani?
Tuna simu zetu hapa, tulikuwa tunataka kuuza.
Ni aina gani? Leteni nizione kwanza kisha niwape bei.
Hizi hapa simu zetu, angalia kisha tuambie utanunua kwa bei gani.
Haya sawa. Hizi simu labda niwape 50,000.
Kaka, unasemaje 50,000 tu? Mbona ndogo? Tunaomba basi uongeze kidogo kaka. Hiyo hela ni ndogo kaka yangu, tunaomba.
50,000 sio hela ndogo. Hizi simu ni za mkopo, hamwezi kupata hela zaidi ya hiyo. Kama mnataka niwape hiyo hela, kama hamtaki siwalazimishi, ondokeni dukani kwangu kama vipi.
Sawa, tupe hiyo hela, lakini sio vizuri. Unaona tuna shida, ndio maana unatukandamiza.
Chukua hii hapa hela.
Asante kaka. Hii hela ni ndogo sana Tina. Twende, tutajua huko mbele kitu cha kufanya. Mimi nina wazo. Wazo lipi? Niambie wazo lako. Tutafute guest tulale kwanza, nimechoka sana. Ni wazo zuri, twende tukatafute guest ya bei rahisi. Hii hapa gesti, tuingie tupumzike hata kwa usiku wa leo tu. Kesho asubuhi tujue tunafanya kitu gani. Sawa Amina. Samahani dada, tunahitaji chumba kidogo cha kulala usiku huu.
Karibuni sana, vyumba vipo vingi.
Je, vyumba ni bei gani?
Vyumba ni kuanzia 70,000.
70,000? Dada, sisi hatuna pesa, hakuna chumba cha bei ndogo?
Hakuna chumba cha bei chini ya hapo.
Sawa, tunashukuru na kwa heri.
Karibuni tena.
Tina, vyumba ni gharama sana, sijui tutafanyaje. Ndiyo, ni bei kubwa sana, tuendelee kutafuta chumba cha bei ndogo. Tusikate tamaa, tuendelee kutafuta. Kukata tamaa ni mwiko. Hii hapa guest nyingine. Sijui vyumba vitakuwa bei gani, lakini inaonekana ni bei kubwa. Ni vizuri tukiuliza kwanza. Habari za muda huu kaka?
Salama tu dada zangu, niwasaidie nini?
Tuna shida na chumba cha kulala, sijui vyumba vya hapa ni bei gani.
Karibuni sana, vyumba vipo na bei zetu zinaanzia 90,000 tu.
Kaka, hiyo ni bei kubwa sana. Tunaomba msaada, hatuna pesa na hatuna sehemu ya kulala, tusaidie, tunaomba.
Kwani mna shilingi ngapi dada zangu?
Sisi tuna shilingi 10,000 tu kaka yangu, tunaomba msaada.
Hiyo mbona ni hela ndogo sana dada zangu.
Tuonee huruma, hatuna pa kwenda kaka yangu na hatuna pesa. Tusaidie kama ndugu zako au dada zako, tunaomba.
Sawa, msilie. Nitawasaidia wadogo zangu. Mtalala kwenye chumba tunachotumia kama store, mtalala bure. Sitaki pesa yenu.
Asante sana bwana. Mungu akubariki. Asante sana kaka. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akupiganie na akuongezee ulipotoa.
Chumba ni hiki hapa, pumzikeni na mjisikie salama dada zangu.
Asante sana kaka. Tina, kama si huyu kaka sijui ingekuwaje. Mungu ni mwema Amina. Amesikia kilio chetu kupitia huyu kaka. Lakini moyo unaniuma, simu zetu zimeenda na pesa tuliyopata haitoshi hata kidogo. Usihofu simu Tina, uhai ni muhimu zaidi. Nimechoka sana, tulale Amina. Ni kweli hata mimi nimechoka sana, tulale, usiku mwema. Amina, amka kumekucha, amka rafiki yangu, pamekucha, ni asubuhi. Tuongee tunafanyaje Tina? Mimi naona tufanye biashara hiyo hela iliyopo. Biashara gani unaona tunaweza kufanya? Hata biashara ya matunda. Matunda? Ndiyo. Twende sokoni tukanunue matunda tuuze mtaani au unasemaje? Ni wazo zuri sana hilo. Sawa, lakini kwanza twende kwa kaka mhudumu kumshukuru. Sawa, twende. Habari kaka, zatoka jana usiku?
Salama, sijui nyie mmelala salama dada zangu?
Tumelala salama kabisa. Tunashukuru kwa ukarimu wako na huruma yako kwetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amen, Mungu atubariki wote. Mnaweza kunielezea historia zenu kwa ufupi ili niwafahamu?
Sisi tulikuwa wanafunzi, lakini tumefanya makosa, tumefukuzwa shule na nyumbani.
Poleni sasa dada zangu. Je, kosa gani mmefanya?
Sitaki kukuficha chochote kaka. Ukweli ni kwamba tumepata mimba tukiwa shule.
Poleni sana kwa kufukuzwa shule na nyumbani.
Asante sana, tulishapoa.
Hapa tulipo tuna 50,000. Tunataka tuanze biashara na hatuna sehemu ya kuishi. Tunaomba utupe hifadhi kwa muda kidogo, mambo yakiwa vizuri tutapanga chumba.
Sawa, nitawasaidia. Mtakaa hapa hadi siku mtakapopata pesa za kuhama.
Asante sana kaka kwa huruma yako na hifadhi uliotupa. Mungu akubariki sana. Twende tukanunue matunda tuanze biashara. Acha tuanze kutafuta pesa kwa bidii. Hakuna kukata tamaa, hapa ni kupambana hadi mwisho. Tusake pesa usiku na mchana hadi kieleweke. Amina, unaonaje haya mabeseni yanafaa? Ndiyo, yanafaa, ni makubwa na imara sana. Basi tununue mabeseni mawili tukanunue na maembe. Sijui muuzaji anauza bei gani? Samahani babu, hizi beseni za plastiki unauza bei gani?
Nauza 7,000 beseni moja.
Je, ni imara? Inaweza kukaa muda mrefu?
Ndiyo, ni imara sana, inaweza kudumu muda mrefu.
Tupunguzie bei kidogo babu.
Nitawauzia kwa 6,000 mabinti zangu wazuri.
Chukua hii hapa hela yako.
Asanteni sana mabinti zangu, karibuni tena.
Tina, chagua maembe mazuri sana. Sawa, najitahidi kuchagua maembe mazuri. Maembe, maembe, maembe mazuri ya leo leo kutoka shambani. Karibuni maembe matamu kutoka shambani. Maembe haya ni matamu sana, yanaongeza afya. Maembe ni mazuri kwa afya yako. Karibuni wateja.
Mimi sio mpenzi wa maembe.
Nunua embe, ni nzuri kwa afya yako na tamu pia.
Sawa, kwa sababu umelazimisha, acha ninunue.
Asante sana.
Embe moja unauza bei gani dada?
Embe ni 500 tu kaka, karibu sana, ni matamu sana.
Asante dada, nitachukua moja.
Asante kaka, furahia ladha tamu ya embe.
Sawa dada.
Nimesema sitaki maembe. Mbona unanilazimisha wewe msichana mjinga?
Samahani bibi. Habari dada, karibu, nauza embe tamu sana.
Mimi siwezi kula hizo takataka.
Dada, hizi sio takataka, ni maembe matamu.
Toka mbele yangu we maskini na takataka zako.
Shikamoo baba, karibu, nauza maembe matamu shilingi 500.
Usiniamkie mrembo, unanizeesha. Mimi sitaki maembe na kutaka wewe mrembo, twende tukapumzike usiku wa leo pamoja, unipe vitu adimu. Mtoto mbichi kama wewe utakuwa unajua sana mambo, twende nitakupa pesa nyingi.
Jiheshimu, wewe ni mtu mzima, umri sawa na baba yangu. Mimi nauza maembe, siuzi mwili wangu.
Tina, biashara sio rahisi. Cha msingi tusikate tamaa. Nimechoka sana, siku ilikuwa ndefu na ngumu. Changamoto ni nyingi, watu wanadharau sana. Ndiyo kabisa, lakini tutaendelea pamoja. Asante Tina. Kuna mzee nimekutana naye amenikera sana. Hata mimi kuna dada amenitusi na kuniita takataka. Changamoto ni nyingi, lakini tusikate tamaa. Kukata tamaa ni mwiko, tupambane hadi mwisho. Twende tukapumzike, kesho pia ni siku, tutapambana tena.
Habari za kushinda kaka.
Salama, poleni sana na mihangaiko ya siku nzima.
Asante kaka. Tunaenda chumbani kupumzika, tumechoka sana.
Sawa, usiku mwema dada zangu.
Amina, leo biashara haijawa nzuri, tumeuza maembe kidogo sana. Ni kweli, naamini kesho Mungu atasaidia, tutauza sana.
Basi tulale Amina, kesho tuamke mapema. Tuombe kwanza kabla ya kulala. Mungu wetu mkuu uliye mbinguni, tunaomba utulinde watoto wako usiku huu wa leo, tuepushe na mabalaa ya usiku.
Amen. Maembe, maembe, maembe! Karibuni, maembe moja 500. Ni matamu sana. Maembe ya leo leo kutoka shambani. Maembe yana sukari, ni matamu. Ni matamu sana.
Vijana karibuni, tunauza maembe matamu sana. Embe moja ni shilingi 500 tu, ni mazuri kwa afya bora.
Nauza bei kubwa sana, tuuzieni shilingi 200 embe moja.
Hapana, hiyo bei hailipi kabisa.
Jua ni kali sana, nimechoka sana.
Hata mimi nimechoka, jasho linanitoka.
Tuendelee kutembea kutafuta wateja. Wahenga wanasema mchumia juani hulia kivulini.
Leo ni siku ngumu sana, hatujauza hata embe moja kuanzia asubuhi. Ni siku ngumu sana.
Tusikate tamaa, tuamke tukaendelee kupambana. Sasa twende tukatafute wateja.
Hatimaye giza limeingia na hatujauza hata mia. Maembe yameanza kuharibika.
Amina, maembe yote yameoza, tutafanya nini? Na mtaji wote umeisha, tutaishije mjini?
Hata sielewi Tina, tutafanya ni mtaji umeisha, wazazi wametufukuza na Kelvin amekataa. Amina, maisha sio marahisi. Maisha ni magumu sana Tina. Ningejua kama baba anateseka hivi kupata ada, nisingecheza, ningesoma kwa bidii.
Amina, amka, kumekucha, tufikirie kitu cha kufanya. Niambie Tina, kuna wazo lolote umepata? Ndiyo, nimepata wazo ambalo hatuhitaji pesa kufanya, tunahitaji nguvu zetu tu. Niambie Tina, ni nini hicho tunaweza fanya?
Twende Masaki kwenye nyumba za matajiri, tukaombe kazi za kufua na kusafisha nyumba.
Una uhakika tunaweza kupata pesa kwa kazi hiyo, Tina? Ndiyo, tunaweza kupata pesa nyingi. Sawa, hamna tatizo, tujiandae twende sasa hivi.
Sawa, tuondoke. Sasa tumefika Masaki.
Tugonge mlango kila nyumba tuombe kazi.
Tusikate tamaa Amina, ipo siku mambo yatakuwa mazuri. Ni kweli, tusikate tamaa, siku moja tutafanikiwa.
Hodi, hodi hapa tunatafuta kazi, hodi.
Tina, mbona hawafungui mlango? Tuendelee kugonga zaidi, labda wako mbali.
Karibuni, niwasaidie nini?
Samahani madam kwa usumbufu, sisi tunatafuta kazi za kufua na usafi.
Kazi ipo, lakini je, mnajua kufua nguo vizuri?
Ndiyo, tunajua kufua nguo vizuri sana.
Hakikisheni hizi nguo zinatakata vizuri, sawa?
Sawa madam. Tufue vizuri madam afurahi atupe pesa.
Sawa, tufue kwa makini.
Mmefua vizuri sana. Hii hapa pesa yenu. Kesho tena mje kufua.
Asante madam.
Hodi, hodi, hodi! Gonga mlango kwa nguvu, Amina. Hodi, hodi! Ndiyo, usiache. Shikamoo babu.
Marahaba, hamjambo mabinti zangu?
Hatujambo.
Niwasaidie nini watoto wangu?
Babu, tunaomba kazi ya kufua na kufanya usafi.
Hamna shida, karibuni ndani. Lakini mnaweza kufua mkiwa na hali zenu hizo?
Tunaweza, usiwe na wasiwasi, tunafua vizuri kabisa.
Haya, nguo hizi hapa, mfue vizuri, sawa?
Haina shida babu, tutafua vizuri, zitatakata sana. Tina, tukimaliza kufua twende tukanunue supu ya kongoro, nimeikumbuka sana. Yaani wewe mimba yako inapenda supu ya kongoro. We mimba yako inapenda miguu ya kuku. Miguu ya kuku na kachumbari. Tuanike hizi nguo haraka tuondoke, nisikute miguu ya kuku imeisha.
Nami niwahi supu ya kongoro. Tumemaliza kufua na kupiga pasi babu. Nguo hizi hapa.
Mmefua vizuri sana na mmepiga pasi vizuri, nyie ni mabinti wazuri.
Asante sana babu.
Nimewapenda sana. Je, tunaweza kuzungumza kidogo?
Ndio tunaweza, hakuna shida babu.
Asanteni kwa kukubali kuzungumza na mimi mabinti zangu. Nina maswali machache nataka kuwauliza.
Ndiyo, tunaweza kuzungumza. Tuko tayari.
Mnaitwa kina nani na mnatokea wapi? Kwa nini mna mimba kwenye umri wenu mdogo? Wazazi wenu wako wapi?
Mimi naitwa Amina, rafiki yangu anaitwa Tina. Sisi tuliingiwa na tamaa za ujana, tukajikuta tunatembea na mwanaume mmoja ambaye ndio mwenye hizi mimba zote. Baada ya kubeba mimba tulifukuzwa shule, wazazi wetu wakatufukuza. Tuko mtaani tunapambana na maisha wenyewe. Hatuna kazi ya kueleweka, tunazunguka kwenye nyumba za matajiri kutafuta kazi ndogo ndogo za kufua na kufanya usafi.
Poleni sana mabinti zangu, stori yenu inasikitisha sana. Poleni kwa yote mliyoyapitia. Sasa niko tayari kuwasaidia. Je, mnatamani kufanya biashara gani niwape mtaji?
Asante sana babu. Tuna ndoto za kufungua duka kubwa sana la nguo.
Mtaji wa nguo ni kiasi gani?
Milioni 10 zinatosha kwa kuanzia babu.
Mimi nitawapa milioni 50.
Asante sana babu, Mungu akubariki sana, hatuna cha kukulipa.
Huu hapa mtaji wa milioni 50.
Asante sana babu, asante sana Mwangi.
Tina, kama ndoto vile, lakini ndio tumewaga umaskini. Amina, Mungu wa mbinguni ni mkubwa sana. Mungu wetu, Baba yetu, asante kwa mtaji huu, asante kwa kututoa kwenye shida na umaskini.
Asante sana Mungu.
Hili ni duka letu la nguo. Amina, we did it! We thought we did it.
Kama ndoto vile, lakini ni kweli.
Haikuwa rahisi, lakini tumeshinda.
Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa sana. Mungu ni mkuu, ni mkuu sana.
Karibuni wateja, mnunue nguo nzuri. Nguo zetu ni quality na original kutoka Dubai na Uturuki.
Dada, nunua hii gauni. Yaani ukivaa hii wanaume wote mtaani watakuangalia wewe.
Unasema kweli wataniangalia mimi?
Ndiyo dada yangu, nguo hii ina mvuto wa ajabu sana.
Basi nitanunua hii gauni, naomba na nyingine tano kama hii.
Hii shati ukivaa, wanawake wote mji mzima watakupenda.
Dada, acha utani basi.
Sio utani, ni kweli kabisa kaka. Wechukua, utanipa mrejesho.
Sawa, nipe mbili za maua tofauti.
Leo tumeuza sana, wateja walikuwa wengi sana. Tuhesabu pesa tupeleke benki. Mungu ni mzuri sana. Amepigana vita zetu. Tina, unakumbuka ulivyokuwa unasema huwezi kuishi bila Kelvin?
Ule ulikuwa utoto na ujinga.
Siku ile ananiambia anipendi, nijua nitakufa. Ni utoto jamani. Mimi naye nikajua na pesa nikamtongoza, kumbe choka mbaya. Twende tukachukue nguo zetu kule gesti, tuhamie kwenye nyumba yetu mpya. Sawa, tuondoke.
Tulikaa hapa kwa muda mrefu, sasa ni wakati wa kuondoka. Sehemu hii ilitujenga na kutufundisha mambo mengi sana. Kaka, tumekuja kukuaga, tumepata nyumba ya kuishi.
Mimi nawatakia kila la heri huko mwendako.
Asante sana kaka, ulitupokea na kutupa hifadhi hadi leo umefika muda wa sisi kuondoka.
Ni kawaida tu dada zangu.
Hiki ni kiasi kidogo cha pesa, sio malipo, ni pesa ya shukrani kwa kutuhifadhi.
Asante, nimefurahi sana. Hii ni pesa nyingi dada zangu.
Kwa heri ya kuonana kaka, ubaki salama hapa.
Mungu awalinde huko mwendako dada zangu.
Twende tukaanze maisha mapya, maisha ya furaha na amani. No stress! Hii ni nyumba yetu mpya. Wow, ni nyumba nzuri sana. Nyumba nzuri, ona milango yake mizuri na mikubwa. Ni nzuri sana. Tina, kila kitu kiko perfect. Huu ni muujiza, Amina. Watoto wetu sasa watazaliwa na kukua sehemu nzuri kama hii. Hawatateseka kama sisi mama zao. Leo nataka nile hadi nichoke. Leo ni siku ya kula na kujigalagaza. Leo tunakula hadi asubuhi. Tule kuku hadi bata waone wivu. Tucheze, tufurahie ushindi wetu. Haikuwa rahisi kutoka kwenye umaskini. Oyo, cheza mziki pewe. Ndugu mtazamaji wa Nyumba ya Simulizi, Tina na Amina tayari wamejipata.
Walikutana na mzee akawapa pesa ya mtaji, sasa biashara yao inaenda vizuri.
Amina na Tina baada ya kupata pesa, unadhani kitu gani kitafuata kwenye sehemu ya tano?
Tukutane sehemu ya tano kujua mengi zaidi.
Kabla ya kuondoka, naomba like, comment bendera ya nchi yako kisha subscribe.
Kwa heri, tukutane sehemu ya tano.